Karibuni sana.
Habari za mchana. Kwa niaba ya klabu ya Yanga leo tunao furaha kubwa sana kuwaalika wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga katika shughuli yetu hii maalum katika kuelekea kwenye kilele cha SportPesa Yanga wiki ya mwananchi. Kwa leo hii tuko hapa kwa ajili ya kufanya tukio kubwa la kihistoria ambao wenzetu watalizungumza hapo baadaye walioandaliwa, lakini nichukue nafasi hii kuweza kufanya utambulisho wa haraka haraka ili tuweze tukaokoa muda. Naanza na ndugu yangu Bwana Gumbo hapa, ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Niko na Engineer Hersi ambaye anawakilisha GSM, na kule mwisho tuna Acting General Secretary Bwana Dismas. Nitamruka kidogo mheshimiwa pale, nitaongea baadaye. Na pia tuna mwenyekiti wa kamati maalum ya hamasa Dr. Nuago, na wengine tutazungumza baadaye tunavyoitifaki kwa jinsi itakavyokuwa inaturuhusu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwaomba wale wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tuko nao hapa, ambao kwa bahati mbaya hawako hapa mbele, wanyoshe mkono hapo walipo tuweze tukawafahamu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha wajumbe wa kamati ya hamasa. Naomba msimame popote pale mlipo, wajumbe wa kamati ya hamasa. Na pia nitambue uwepo wa wadau wetu wa kisheria. Naomba popote hapo mlipo msimame. Na pia nitambue uwepo wenu ndugu zangu wadau wa mpira na hususan klabu yetu ya Yanga, hali kadhalika na ndugu waandishi wa habari. Nisingekuwa na mengi sana ya kuzungumza, kwa heshima na taazima nichukue nafasi hii kubwa na adimu na muhimu kuweza kumkaribisha sponsor wetu mkuu kabisa ndugu yetu Abbas Tarimba kwa niaba ya SportPesa ili aweze kuzungumza na tuendelee na ratiba kama ambavyo itakuwa imepangwa. Karibu ndugu Abbas Tarimba.
Labda tusaidieni kitu kimoja, awe ana move kwa sababu hatuwezi tukabishabisha mic ziko nyingi. Awe anasogea kidogo kwenye mic alafu.
Jamani. Mm. Eh, kweli.
Jamani, kwanza kabisa SportPesa inasikia fahari kubwa kuwepo katika mkutano huu, mkutano ambao unaashiria mambo mengi sana, mambo ambayo mengine ni ya kihistoria.
Haijawashwa ile mic.
Nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti wa hamasa, ni mambo ambayo kusema kweli yametufanya SportPesa tujisikie fahari kubwa sana kuwa pamoja na Young Africans. Kwa sababu gani? Ukiondoa mahusiano yetu ya kimkataba katika masuala mazima yanayohusiana na football, utaona kwamba kitendo cha Young Africans kuanzisha wiki hii ambayo inajulikana SportPesa wiki ya wananchi, kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika ya kuipeleka timu ya Young Africans mikononi mwa wananchi. Inatoa taswira moja nzuri sana kwamba kweli timu hii ni ya wananchi, na utakuta hamasa imekuwa ni kubwa zaidi. Hata kwenye tawi langu pale Ananasifu tumefanya kazi moja kubwa ya kwenda kurenovate hospitali ya Mwananyamala. Kuna eneo ambalo tumelifanyia kazi, hata pia tunawakaribisha kesho saa 3 asubuhi tuende tukazindue ile kazi tuliyofanya. Hivyo imetuhamasisha watu wengi sana wa rika mbalimbali, wa nafasi mbalimbali serikalini na katika taratibu nyingine za kikawaida. Hivyo kwa hili naomba niwapongeze sana mwenyekiti, kufanya kazi moja kubwa sana. Asante sana. Kwa sababu Yanga inapokwenda na SportPesa inakwenda. Si mnajua kwamba sisi kama wadhamini wakuu tuko sambamba na Young Africans. Na ni kutokana na sababu hiyo, jambo jingine ambalo tunajisikia fahari ni pale Young Africans ilivyobadilisha taratibu za kiuendeshaji. Tumekuwa tukipata shida sana mwaka msimu uliopita, na nimepata nafasi ya kuzungumza Na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Msolwa, nimepata nafasi ya kuzungumza vile vile na kamati ya utendaji jinsi gani ya kuweza kuboresha masuala mazima ya football administration. Wameanza vizuri sana na lazima sisi sponsors pamoja na wananchi na vile vile waandishi wa habari tuandikeni habari ambazo ni very positive, mkiwasaidia viongozi wa Young Africans kuweza kutimiza yale ambayo wako nayo. Wana mambo makubwa na plans kubwa, na kuna mengine mimi nayafahamu, siwezi nikasema kwa sababu sihusiki, lakini nimeona ni mambo ambayo unajua kwenye mashughuli kama haya vijembe saa nyingine vinaruhusiwa. Katika mashughuli kama haya watu wengine wanasema iga, lakini hao mabwana wamefanya vitu tofauti kabisa kabisa na hayo ya kusemwa kwamba yaigwe. Sio kama mnanielewa. Sasa Young Africans wanakuja na themes tofauti tofauti ambazo zitasaidia football administration, zitasaidia engagement za fans wake na wanachama wake. Na kutokana na hilo naona Young Africans inaleta mapinduzi makubwa katika football administration katika nchi ya Tanzania. Hongereni sana kwa hilo pia. Sasa tukienda kwenye mkataba wetu, kusema kweli tumekuwa na mazungumzo ya jinsi gani ya kuweza yatakuwa yanaendelea. Tumezungumza katika hatua ya kwanza, lakini tunaboresha vipi mikataba yetu na mahusiano yetu ili iweze kuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo ya Young Africans yenyewe, lakini football katika Tanzania. Mtaona kwamba Young Africans leo nasikia mtazindua na jezi. Ni jambo ambalo kwa wale ambao wana Yanga wanafahamu kelele nilizokuwa nikipiga mwaka jana katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi kwamba nembo ya Young Africans imekuwa ikichezewa. Na nilipata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti siku za kwanza kwanza kwamba nembo ya Young Africans ni nembo kubwa iliyohangaikiwa kwa miaka mingi kuwa hapa ilipo. Lakini watu wengi wamefanya mzaha juu ya nembo ya Young Africans. Nafurahi kuona kwamba sasa ile ndoto ambayo tulikuwa tukifikiria ya Young Africans, hasa vifaa vyake zikiwepo replicas na vitu vingine, vitakuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuuzwa. Sidhani kama tutaziona tena katika miembe. Mimi nawapongeza. Hapo usichoke kutupa mkono mzee, maana amefanya kazi kubwa sana. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kuna watu walijitajirisha sana katika eneo hili. Na ingawa SportPesa ilikuwa inapata mileage, unajua kwa kila jezi ikivaliwa na sisi tunafurahi, lakini tungependa zivaliwe jezi ambazo ni sahihi, sio kila jezi. Hivyo na hili natoa rai kwa wana Young Africans na wapenzi wa mpira wa miguu kwamba wanunue jezi, na haya yatasemwa na wenyewe, lakini wanunue jezi ambazo ni rasmi. Kwa kufanya hivyo tutaipa heshima Young Africans na nembo ya Young Africans, lakini faida ile itakuja ndani ya klabu ya Young Africans. Na jambo hili linanipelekea hatua yangu ya mwisho, nayo ni kuwatakia kila laheri Young Africans katika msimu unaokuja. Wamefanya kazi kubwa kutengeneza timu ambayo naiona ni winning outfit, na kuna kila sababu. Mimi kwa wale watu wa zamani wanajua kuna mtabiri mmoja anaitwa Sheikh Hussein, alikuwa akitabiri mambo yanayokuja mbele. Tarimba basi natabiri safari hii Young Africans tutavaa mashada mnapoona, kwa sababu viongozi hawa hawakusajili kwa utashi wao, wamesajili kwa utashi wa mwalimu na benchi la ufundi. Na hiyo ndio njia moja ya kuweza kutengeneza a winning outfit. Tofauti na wengine, ukisikia mchezaji fulani mzuri wanamkimbilia, mchezaji fulani Yanga kumtaja fulani, tunataka kumsajili fulani, wanamkimbilia. Wenzetu Young Africans wao wanaangalia vigezo na wapi wawasajili, na kwa hakika wamefanya kazi moja kubwa sana ambayo itatusaidia hata kunyanyua mpira wa Tanzania. Naamini wale wachezaji waliokuja wa nje watakuwa ni kichocheo kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kutap talents za hawa wachezaji wa nje ili waweze kujiendeleza wao wachezaji wa ndani na hatimaye kuweza kuwa na timu ya taifa nzuri zaidi, kwa sababu Young Africans ni timu naweza nikasema imeonyesha ni jinsi gani inaweza kutoa talent chini Kwa mwaka mmoja mtu akaqualify kucheza katika timu ya taifa. Yule kijana boxer ni mfano mmoja mzuri sana, na naamini mwaka huu tutatoa wengi, maboksa wengi. Boxer sio pikipiki, yule mchezaji wetu yule, watakuwa wengi kwa sababu Young Africans inalea vipaji. Hongereni sana Young Africans, nawatakia kila laheri katika wiki hii ya SportPesa, wiki ya wananchi. Asanteni sana.
Asante sana mkurugenzi wa SportPesa, swahiba wangu, babangu wa hiari, Tarimba basi Tarimba. Mimi na mtoto wake Mohamed ni marafiki, na kama utaangalia kwa ukaribu wetu utakuja kugundua kwamba yale yale tu, njia moja. Lakini alichokisema kinaashiria kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Yale maoni ya watu, comment mbalimbali kupitia social media, mwalimu alikuwa akizipitia na jopo lote la nyuma, benchi la ufundi, wakiangalia mtazamo wa watu kuhusiana na Yanga. Mwalimu akapeleka majina ya upendekezo kwamba bwana, anahitaji wachezaji wa kaliba hii wenye uwezo huu kwa ajili ya kukava nafasi hii. Tumelegalega sababu ya left flank, right flank hazifungui. Kwa hiyo vile mwalimu alivyokuwa akirecommend ndicho kilichofanywa na timu na ndicho kilichofanywa na uongozi kwenye usajili. Kwa hiyo mimi kama shabiki na mwanachama wa Yanga naungana na mkurugenzi kwamba Dar es Salaam Young Africans bingwa 2019, bingwa 2020 msimu. Imeeleweka jamani? Hata makofi ya mtoi. Uzuri wa timu ya wananchi huwa inapitia hatua, taratibu, mfumo na mrindimo mpaka kufikia jambo lake kutaka kulianzisha rasmi. Ulipokuja mchakato, nani achakate mchakato wa kuchakata, uchakatishaji wa kupatikana jezi halisi yenye kubeba nembo halisi ya Yanga isiyoathiri soko la Yanga, yenye kuleta kipato stahiki kwa Yanga, na mfumo wa uuzaji uende kwa mfumo sahihi kwa Yanga, na Yanga wanufaike kwa mnunuzi na uuzaji wa jezi. Yalikuja majina mengi sana, mchakato ukafanyiwa kazi, lakini ilipokuja GSM Africa kupitia maduka yake, kupitia mauzo zake, kupitia sehemu zote ambazo zitahusu GSM, basi jua kwamba walistahili kupewa kwa vigezo vikuu viwili. Cha kwanza, uwezo wa kuproduce bila dhuluma. Cha pili, uwezo wa kudistribute katika mfumo stahiki na Yanga kupata lile pato lake bila kuvutana. Kana kwamba GSM ndio waliotuweka hapa leo hii tupate kufanya, kuzindua, kuona na kuonyesha kwa watu ambao wanatutazama kupitia Azam TV HD moja kwa moja kutoka Serena Hotel Dar es Salaam, jezi mpya ya msimu mpya wa Dar es Salaam Young Africans 2019 2020. Na kuomba ndugu yangu Engineer Hersi, tafadhali karibu uweze kuja kusema na watu. Nadhani you have to stay at the center ili kuweza kujua kwamba GSM imetuandalia nini na kwa mipaka ipi tuweze kufanikiwa kile tunachokitaka. Asante, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, waandishi wa habari, habari za mchana. Tumepata fursa hii, naweza kusema tunaingia kwenye historia kuwa GSM ndiyo kampuni ya kwanza katika historia ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mzalishaji na msambazaji halali wa jezi za Dar es Salaam Young Africans kuanzia mwaka 1935 klabu hii ilipoanzishwa. Siku hii ya leo ni siku ya kihistoria kama ninavyosema, na tunaungana na viongozi na klabu ya Yanga kusherehekea katika wiki hii, wiki ya mwananchi. Mambo machache ambayo nilikuwa napenda kuyazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti na waandishi wa habari. GSM ni kampuni ya wazawa, ni kampuni ambayo imekuwa ikihudumia katika idara ya trading na retail kwa takriban miaka 20 na zaidi, Na tumekuwa katika kaliba hii na naamini ni kampuni ya kwanza ya wazawa yenye sifa halali za kutengeneza jezi za Dar es Salaam Young Africans. Ushahidi mkubwa, watu wote ni mashahidi. Tuna maduka kila eneo katika nchi hii, tukianzia mji wa Dar es Salaam tuna shopping malls kubwa ambazo tunazimiliki 100%. GSM Msasani ambayo iko Msasani pembeni ya ubalozi wa Marekani, na GSM Pugu Mall iliyokuwa katika barabara ya Nyerere kuelekea airport, na baadhi ya maduka ambayo yapo katika maeneo mengine ya nchi nzima ikiwemo mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha na mikoa mingine. Leo hii ni siku adhimu ya kuzindua jezi na mtakuwa mashahidi, ndugu waandishi wa habari na wageni wote mliohudhuria. Haijapata kutokea jezi yenye ubora huu katika nchi hii zaidi ya jezi ambayo mtaiona leo, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Si hivyo tu, jezi hizi tunataka ziende kuinufaisha klabu ya Yanga. Ndugu waandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa, mkataba huu ambao umesainiwa kati ya GSM na Dar es Salaam Young Africans utakuwa na maslahi makubwa na klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans, na hamjapata kuona duka la vifaa vya kisasa vya klabu katika nchi hii zaidi ya hiyo kitu ambayo mtaiona mwaka huu. Tunataraji kufungua duka la kisasa litakalouza equipment zote za michezo zenye lebo ya Dar es Salaam Young Africans. Nirudi kwenye maslahi. Maslahi ni muhimu sana, especially tumeona miaka iliyopita watu walikuwa wanatengeneza jezi katika njia ambazo sio sahihi. Jezi hizo zilikuwa zinaingia mitaani, watu wananufaika, klabu kama klabu hainufaiki. Kwa initiations ambazo zimeanzishwa na uongozi ambao uko madarakani pamoja na kamati chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Mavunde, imeonyesha kuirudisha klabu hii kwa wananchi, na jitihada hizo sisi tunaziunga mkono kwa kutengeneza mazingira ambayo jezi hii kila itakapouzwa mafanikio yatakwenda kwa Dar es Salaam Young Africans. Tukisema nchi hii watu wainufaishe timu yao na timu ya wananchi, basi kupitia jezi halali ndio utakuwa umenufaisha klabu yako. Acha kununua jezi ambazo ziko mitaani huko zinazouzwa chini ya miti na zinazosambazwa ovyo ovyo. Tumetengeneza utaratibu maalum wa jezi hizi kuwamfikia mteja au mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa maduka yetu ya GSM Mall yalikuwa Msasani na Pugu pamoja na club ya Dar es Salaam Young Africans ndio sehemu tatu ambazo utapata jezi halali ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya hapo, tunataka watu wote wanufaike. Tutaandaa utaratibu utakaowasajili wauzaji wa jezi hizo kutokea kuanzia mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya nchi nzima, na mawakala hao watatangazwa kupitia vyombo vya habari kwamba hao ndio authorized kuuza jezi za Yanga. Tuepuke kununua jezi za Yanga mikononi kwa sababu hatutaisaidia timu yetu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni wote mliokuja hapa, dakika chache zijazo kwa utaratibu wa kakaangu Nugas tutaiona jezi namba 1 nchi hii. Naombeni muwe makini, tusubiri hizo dakika chache, mtafurahi. Asanteni sana.
Asante sana. Kupitia Azam Sports HD live kutoka Serena Hotel na pia kupitia Clouds TV, mimi ni Antonio Nugaz, mshereheshaji wa shughuli kubwa zote za Yanga, halafu nishajimilikisha kwa bahati mbaya. Kupatikana kwa GSM mpaka uongozi ukajiridhisha na kuwapa dhamana, mujue kabisa walio mashabiki wa Yanga, walio wanachama hai wa Yanga wanatakiwa kuanzia sasa wasapoti bidhaa zote za GSM Tanzania nzima. Safirisha mizigo kwa Silent Oceanic, nunua bidhaa ya bati kutoka chapa GSM, nunua godoro chapa GSM, nunua betri ambazo ziko recommended na wao GSM. Bwana, zinaitwaje vile?
GSM Batteries.
GSM Batteries. Yaani kiufupi ni kwamba hata shopping ya sikukuu ambayo inakuja kama Idi tatu hiyo, Idi la Hajj, nenda utakutana pale, kuna phase tofauti tofauti, viwango tofauti tofauti. Hawachagui, hawabagui GSM, na ndio maana wamepewa dhamana ya kusambaza na kuuza jezi halali na stahiki ya Yanga. Haikuja kwa bahati mbaya. Na kingine kizuri ambacho nataka watu wajue kabisa, namna ambavyo watu watapambana na wauzaji janja janja wa jezi. Hatuhitaji jezi fake kwa sababu zimekuwa produced. Ni wauzaji janja janja, ni namna sahihi ya kuwapa wao mfumo wa kuchukua bidhaa GSM, kwa sababu hata wale vendors wa mkononi mkononi wale lazima wachukue kutoka maduka ya GSM, lazima, hawakatazwi, kwa sababu ni moja kati ya fursa, na lengo la GSM ni kutoa fursa kwa vijana, kampuni ya wazawa kwa ajili ya wazawa, kwa maendeleo ya wazawa. Na sasa rasmi nakuomba nikukaribishe mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, ama wenyewe wanakataa nisite Dar es Salaam Young. Jamani, hili tushalizoea, mazoea na tabu kweli. Basi kama mnataka kuisita Young Africans, tuikatishe tu ile ile jina la Kiswahili, tuite Yanga. Basi nikukaribishe mwenyekiti wa Yanga Bwana Mshindo Msolla, tafadhali. Karibu sana, uendelee. Tuko live kupitia Azam TV HD, Sports HD na Clouds TV.
Yanga oye! Yanga oye! Kwa niaba ya kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga na kwa niaba ya kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga na kwa niaba ya mdhamini mkuu SportPesa na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wote wa Yanga, karibuni sana kwenye shughuli hii ya leo. Awali ya yote nitoe shukrani zangu kwa kamati zote na wapenzi wote ambao wamesubiri kwa muda mrefu tukio hili la leo. Katika ahadi zetu wakati tunagombea, sasa hivi tulikuwa tumeanza uongozi miezi mitatu haijakamilika. Moja ya ajenda yetu namba 4 ilikuwa ni kusimamia utawala bora na uadilifu. Sasa moja ya eneo hilo ilikuwa ni kwenye masuala ya manunuzi ngazi ya klabu. Kwa hiyo ilipokuja swala la nembo, tuliamua kwamba ni lazima tenda itangazwe na mshindi apatikane, na nafurahi kuwatangazia mbele yenu kwamba mshindi ni GSM na kazi hiyo ameshaifanya. Sasa nini maana yake kuwa na jezi rasmi? Wakati nafanya kampeni mkoa wa Dar es Salaam, matawi mengi niliyozunguka, wengi walikuwa na usemi huu kwamba sasa hivi hatununui jezi za Yanga kwa sababu klabu hainufaiki. Ni afadhali niende uwanjani, nilikuwa nimevaa shati langu la rangi yoyote, lakini sio kuvaa jezi ya Yanga kwa sababu hatimaye klabu hainufaiki. Kwa sisi hilo tulilipata kama uongozi na tumefanya haya ambayo tumefanya kwa uwazi, mshindi amepatikana, na hatimaye kama tulivyosema wenyewe, kwa mara ya kwanza tunakuwa na jezi rasmi ambayo klabu inanufaika. Ombi langu kwa leo na maeneo yote ambayo nilikuwa nimeshapita ni kwamba tujitahidi sana kuanzia leo, basi jezi rasmi ni hizo jezi ambazo ziko mtaani zenye nembo ya Yanga, tujue kwamba hiyo ni sumu na hizo hazitakiwi zinunuliwe, kwa sababu tunaona zile jezi ambazo tayari zipo nje hizi mbili hapa, utakuwa umeshapoteza na utakuwa wewe klabu yako pendwa huihudumii. Baada ya kusema hayo, ni siwachukue muda wenu mrefu, ni kwamba tumejipanga, miezi mitatu haijakamilika, lakini tumeonyesha dira, nataka tuelekee wapi. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba maelekezo yote ambayo kamati ya hamasa na kamati ya utendaji tumekuwa tukiyatoa, wananchi na wapenzi wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Mfano rahisi tu ni hii wiki ya mwananchi, nadhani wote ni mashahidi, nchi nzima shughuli zinaendelea, nchi nzima kila mmoja amejitokeza na kila mmoja anahakikisha kwamba kwenye eneo lao kuna shughuli moja au jingine, na kama alivyosema mkurugenzi wa SportPesa, basi hata yeye kwenye tawi lake pengine alikuwa amesinzia, sasa ile hamasa imerudi na wadau tena kuihudumia klabu. Kwa hiyo ni jambo jema, lazima tuendelee nalo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi Usajili wa wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu aliyehitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama wale wachezaji na benchi la ufundi watapata support ya kutosha, manake mahitaji yao yote wayapate, watafanya vizuri. Kwa baada ya kusema hayo, nizungumzie sasa swala la mwisho ambalo ni swala la mkutano mkuu wa SADC, kwa sababu sisi ni Watanzania, mkutano huu haujirudii. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa Watanzania wote na Wanayanga kwa ujumla kwamba ni vyema tujiandae, tuwapokee viongozi wanaokuja, tusikilize maelekezo, kwa sababu ni fursa pekee. Hizi nchi ziko 16, mpaka ijirudie hapa tena itakuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo tushiriki kwa namna mbili. Ya kwanza, twende kwenye maonyesho ya viwanda ambayo yanaonyeshwa, utajifunza kitu. Lakini la pili, tuonyeshe ukarimu wa Tanzania na tuwasupport serikali, support wadau, ili wageni wanapokuja waone kwamba wako kwenye nchi ambayo iko salama. Najua wengi wanaokuja marais na zile nchi wengi walitokea hapa, lakini bado sasa ni wageni. Kwa baada ya kusema hayo, naomba sasa tusubiri tukio kubwa muhimu la kuonyesha jezi ambazo kulingana na maelezo ya GSM, sidhani kama kuna jezi itakuwa na thamani na ubora kama hiyo ambayo tutaizindua leo. Asanteni sana.
Asante sana. Namna pekee ya jezi ya Yanga ilivyozingatiwa viwango ni kama vile sisi ambao ni wanachama wa Manchester United tunapoletewa package halisi ama mawakilishi wowote wale wananchi wale ambao wana support brand zile, uhalisia ni ule, yani originality ndo ile, quality ndo ile. Imeeleweka jamani? Jezi unaweza ukajiuliza, huyu mchezaji mbona kacheza dakika 90 alafu jezi mbona haijatota? Jezi inatakiwa iwe na breathing space ambayo jezi ya Yanga imezingatia viwango hivyo, na jezi inatakiwa iwe na logo original, sio ile ya kupiga ile Kariakoo. Bwana, hii speaker yako vipi bwana? Inakata bwana, sisi tuko live bwana. Vipi bwana? Kwa hiyo viwango hivyo vimezingatiwa katika production, na bwana mkubwa, wakati GSM inaleta kulikuwa na to and fro nyingi kwamba hii quality kabadilishe. Waungwana wamebadilisha zaidi ya mara 30 mpaka pale Yanga walipojiridhisha kwamba sasa hii ndio jezi namba 1 barani Afrika na Tanzania ikishika namba 1 na hakuna mwingine atakayesogea. Naomba waandishi wa habari tugeuke hivi kidogo, hii timu hii ije kwa hivi, you have to stand hivi hivi. Usinipangie baba, twende hivi. Ambayo iko live msisogee, twende kwa hivi, na ninyi wengine mje huku kwa kupitia. Naam, kiufupi nataka tuelekee hivi, na hiyo tukiwa live kupitia blogs mbalimbali, kupitia YouTube account mbalimbali, kupitia online TVs mbalimbali, lakini pia kupitia Azam Sports HD na Clouds TV. Hii ni live kutoka Serena Dar es Salaam kwenye uzinduzi na utambulisho rasmi wa Yanga, jezi ya Yanga ambayo imetokana na chapa halisi wazalishaji wazawa GSM.
Kudu. Kudu.
Naomba tusimame hapa tafadhali.
Yupi sasa huyu wa mpira mpira huyu?
Engineer, hapa.
Lema anaitwa yule.
Hapa engineer.
Eh?
Hapa tu tusimame tafadhali. Light, light, mbona imepungua light? Katari. Lakini naombeni ninyi msogee pale pembeni. Kwa sababu tunaonekana Afrika nzima kupitia Clouds TV, dunia nzima kupitia Azam TV Sports HD. Wanatuona.
Kwamba awe na nini? Yaani kiufupi huyu unaweza nikamtoa. Mandate hiyo ninayo. Haya bana, sogea kule. Sio ombi, ni amri. Ya Yanga. Sogea kule bwana, tusibishane bwana. Timu ya wananchi, wawekezaji ni sisi. Kaa pembeni watu wako. Kabla DJ na kabla ya kwenda kufanya uzinduzi rasmi wa jezi yetu, naomba walau dakika moja DJ uachie wimbo rasmi wa Yanga ambao tutauzinduamo siku ya mwananchi, ambayo ni siku ya Jumapili, ambayo kilele cha wiki ya mwananchi tunakwenda kukihitimisha. DJ achia. Asante, asante DJ, asante. Rasmi Tanzania inakwenda kupata mkombozi kwenye brand mchana huu, mabibi na mabwana, na kama ifuatavyo ndio tunakwenda kufanya uzinduzi rasmi wa jezi bora barani Afrika, jezi ambayo kwa vilabu vya ndani itakuwa the best ever. Moja, mbili, dada tula pili na katika hiyo rasmi ikatwe. Vuta tena dada, kwa nguvu kidogo, twende. Moja, mbili, Yanga. Twende kazi. Naomba lights, naomba taa, naomba taa kidogo. Naomba lights, naomba lights. Watu waone brand. Yes. Kwa bahati kama tunavyotazama upande wa kulia, bila kubadilisha nature ya rangi na bila msingi DJ, bila kukengeuka misingi ya rangi ya club Dar es Salaam yote, dunia yote sasa itaanza kutumia Jezi ile pale ambayo ni ya nyumbani kwa Yanga upande wa kulia kijani. Mwenyekiti, naomba uone uinamishe. Asante. Mwenyekiti, sogea mbele tafadhali. Tuko live kupitia Azam Sports HD na wote wengine ambao wako live na kupitia Clouds TV. Yes, hii ndio jezi ya Yanga kwa msimu 2019 2020. Ndio jezi halisi. Hakuna janja janja kwenye hii. Mzigo ukipita barcode inapita mbele tititi, bwana toka nje. Na kwa yale ambao hamjui, utakapokuja hata uwanjani ukivaa jezi janja janja, unaambiwa kwamba kaa pembeni. Buy original, be original with GSM. Na tafadhali injinia, sogea mbele. Na hii ndio itakuwa ya ugenini, away wenyewe tunaita. Away mechi zote za Yanga zitavaliwa jezi yenye staili hiyo na muonekano huo. Na namna ambavyo hebu kadri nikionyesha zile breathing features hizo. Ukiangalia namna halisi ya nembo jinsi ilivyo, hii moja imenilimit. That's why we use wireless. Bana we, niko live kupitia Azam TV na Clouds bana, niache. Sasa hivi niko Yanga bana. Uhalisia. Bana, unazoom mzigo. Unazoom mzigo. Ni halisi, huwezi kukopi. Unless otherwise pale ambapo Yanga watakupa nafasi ya wewe kuwa ni mwanachama wao katika distribution. Na namna ambavyo kwa pembeni features ilivyo inakupa uhemaji. Jezi inatakiwa iheme. Jezi isiwe kama mateso, umevaa jezi ukifika barabarani mzigo jasho linashuka. Hiyo sio jezi ya Yanga. Na pia ukitaka ujue kabisa ni mfumo kabisa wa kwamba hata lile jasho lako likitoka liwe linanukia nukia, ipo. Na uzuri wa jezi hizi pia vile vile ni kutoka chapa bora ya wazawa. Na hata ukiangalia chapa jinsi ilivyo, sio ya ujanja ujanja. Ni chapa ambayo itaweza kumruhusu mtu mwenye kipato cha chini, cha kati mpaka cha juu kuweza kununua. Na sasa hivi ninapozungumza, yoyote aliyekuwepo maduka ya GSM popote Tanzania, hususan Dar es Salaam, Mlimani City, nadhani Msasani na Pugu, Pugu Mall na Msasani Mall tayari zimeshafunguliwa kule kama tulivyozindua, na wao wameshafungua pazia la kuuza jezi ya Yanga. Na kadri inavyokwenda na hapa na klabuni pia Na kama nitakuwa sijakosea, nadhani klabuni ndio zitakuwa kwa kile kiwango chenyewe sasa, kwamba tunapota hata mtu akitaka kuja kufanya tour klabu ya Yanga pia anapata kufanyiwa tour kwenye duka bora ambalo litakuwepo chini ya GSM ambalo litakuwa linamilikiwa na Yanga vile vile. Na kizuri kingine zaidi, nataka niwakumbushe baada ya uzinduzi wa jezi hizi, Jumapili ya tarehe 4 kuanzia saa 4 kamili asubuhi, wanachama mashabiki wa Yanga wote, na kama utakuwa upo nyumbani utaona kupitia Azam TV, nadhani HD kama sikosei, itakuwa live. Wiki na kilele cha mwananchi inakwenda kuhitimishwa, na pale Kariobangi Sharks watakipiga mechi ya kirafiki na Yanga, na vitu kadha wa kadha vitakuwepo tuweze kutambulisha wachezaji, na shughuli hiyo nitaisimamia mwenyewe. Shughuli hiyo Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz. Asanteni sana kwa ninyi kufika, na kuomba mkurugenzi na wageni waalikwa msogee, na ninyi walau mpate picha na kuweka mipango, na mkurugenzi uweze kusema lolote kuhusiana na jezi mpya na mtazamo wako kuhusiana na Yanga. Asante sana.